Injili ya uzima wa maisha yako inahubiriwa. Tumeacha kazi zote, tumetumwa na Bwana tuiponye nafsi yako. Tumeacha mambo yote. Wanakwaya wazuri wameimba hapa, anasema watu wakuu wenye akili, wasomi na wasio wasomi, wenye pesa na wasio na pesa, wote Bwana anataka wajiponye nafsi yao, kwa sababu dunia inaomboleza, inawayawaya, imeharibika, imechoka, bali imekosa majibu ya kiumbe mmoja anayeitwa mwanadamu. Maandiko anasema Mungu akaiona dhambi ya Sodoma na Gomora. Katikati ya ile nchi alikuwepo mwamba mmoja aliyeitwa Lutu, yupo na watoto wake, yupo na wakweze, yupo na mke wake. Maandiko yanasema akashuka aangalie kilio cha dhambi ya Sodoma na Gomora kilichofika mbinguni, kama ndivyo kilivyo. Maandiko yanasema ndivyo Bwana alivyoona. Maandiko yanasema Mungu akamwambia Lutu, ondoka katika mji huu, toroka katika mji huu, maana nakwenda kupaharibu mahali hapa. Lutu akaondoka, akawajia wakweze ambao watoto wake wameolewa na kuoa. Maandiko anasema akawa kama ni mtu anayecheza mchezo mbele ya wakwe. Hakuna kitu kibaya kama kucheza mchezo mbele ya wakwe. Mbele ya wakwe kuna namna ya kukaa, kuna namna ya kuongea, kuna namna ya kusema, kuna namna ya kuenenda. Hawakumwelewa Lutu, kama vile ambavyo wewe tunavyoongea habari za wokovu hauelewi. Wakanasema nitaokoka kesho, nitaokoka mwezi ujao, nitaokoka baada ya miezi mitatu. Nishikiza mtu wa Makambako, kesho yako hauijui. Nikupe neno hili, jiponye nafsi yako, jiponye nafsi yako. Naomba nisikilize vizuri tena, maandiko yanasema, na ndio nayokuambia, jiponye nafsi yako. Usiende kusema nina baba, nina mke, nina mme, nina watoto, nina pesa, nina mali, nina majumba, siwezi kuokoka, nitaokoka kesho. Mtu mmoja alisema niokoke kwani nina shida gani? Pesa ninazo, nyumba ninayo, magari ninayo. Watu kipindi tulicho nacho wanaona kama uzima wao ni pesa, wanaona kama uzima wao ni mali, wanaona kama usalama wa maisha yao ni pesa. Nisikilize Mtanzania, watu wa Sodoma na Gomora, maandiko yanasema ilikuwa ni mji, maana yake umejengeka, una majumba, una biashara, una wenye pesa, lakini pesa hazikuwatetea, pesa hazikuwalinda, pesa hazikuwafanya waponye. Lakini Lutu kilichomtetea ni rehema za Bwana, ni neema ya Bwana. Nipo hapa kukwambia injili hii ni neema ya Bwana, ni rehema za Bwana, ni upendo wa Bwana kwenye maisha yako. Anasema jiponye nafsi yako mama, jiponye nafsi yako binti, jiponye nafsi yako kijana, jiponye nafsi yako mwanaume. Sema amina kama unanielewa. Maisha ya mwanadamu hayana usalama bila Yesu. Lutu akakawia akidhani majumba yatamtetea. Maandiko anasema watu wa Sodoma na Gomora wakaangamia. Wakati Lutu anatoka, alitoka na watoto, alitoka na mke. Mungu akasema usigeuke nyuma. Lutu mke wake akageuka nyuma. Maandiko anasema akawa nguzo ya chumvi. Naongea na nafsi ya mtu mmoja aliyeacha wokovu, aliyerudi nyuma, aliyegombana na Bwana, ameacha wokovu. Ni jioni ya leo ya kurudi kwa Baba yako wa mbinguni, maana usalama wako upo kwenye kuponya nafsi yako, kumrudia Mungu Jua mchana kama hivi linawaka, watu wamezoea. Ni kama leo tukiwaambia watu Yesu anarudi, wanasema tulishahubiriwa sana. Tukiwaambia duniani wapitaji, anasema nilishahubiriwa sana. Akisema okoka, anasema nimeona anahubiri sana. Nisikize Mtanzania, siku yako ya kesho hauijui, mwaka wako ujao haujui, baada ya mkutano huu kitakachofuata haujui, mwaka huu amepanga nini haujui, kesho yako kumepangwa nini haujui. Si lugha ya kwamba nitaokoka kesho, ni lugha za kusubiria shetani ayachinje maisha yako. Kesho yako hauijui. Na kutangazia mtu wa Makambako, ponya nafsi yako leo, salimisha nafsi yako leo, salimisha maisha yako leo kwa Yesu Kristo aliye hai, ili uwe salama wewe, ili ndoa yako iwe salama, ili watoto wako wawe salama, ili afya yako iwe salama. Salimisha maisha yako, toroka, njoo kwa Yesu jioni ya